Wape heshima. Hata kama mlikosana na Gachagua, ni ndugu yako. Raila Odinga is a spoiler. Akuishi akaute. Mimi niko kwa ground. Nikikuwa hapa kwa ground, Wajaluo hawajakuitikia kwa ground, hata Waluhya, wale watu wote ambao Raila ako kwa pesa. Raila is on business, ndiye aweke familia yao yote kwa uongozi. Vile amelalia Wajaluo siku mingi. Brother yake mtu mzee anafaa kuwa nyumbani. Anangojea miaka yake atuache, ako kwa serikali. Sister yake Oburu Odinga, women rep Kisumu, na amekuwa deputy governor, umeweka family. Yule mama alikuwa women rep Kisumu, saa hii ni relative na ni sister yako. Yeye ni mbunge. Sister, cousin ya bibi ya Raila anaitwa Orero Kibira, ako kwa serikali. Mtoto wa Raila Odinga ako EALA. Mtoto wa Oburu Odinga Chakoya, mmoja ako kwa serikali ya Orengo na mwingine rais amemuweka. Raila is here for business. Ni kama mtu anaweza chukua nudes zako akuambie usiponipea hii nitakuanika. Ndio maana Raila kwetu Kisii wamekataa Raila kabisa. Hawataki kuona Raila sababu Raila anatumia watu vibaya. And I have to say it very clear. Hii maneno yote, mtukufu rais, my good friend, I can't be quiet. I have to say it loud and clear kama mwanaume alikula kisu. Nikitafuta serikali, huyu mtoto mwenye saa hii anaenda kila pahali anaitwa Farouk Kibet. Hakuwa anaongea. Hakuna mtu alikuwa anaongea. Kila mtu alikuwa anasikiza Kassim Joy. Hata hii Jacaranda haikukuwa kila pahali walikuwa wanasikiza Kassim Joy. Mimi ni msema kweli. Mtukufu rais, chukua simu za wale watu wamekuchagua, wale watu wamekuwa na wewe. Wacha kuchukua simu za wanawake na mtoto vidogo vijana ambao hawana maana. Hapa nje mambo sio vile iko. Nakwambia ukweli, mtukufu rais, nikiwa Kenya, you are my brother, na Wakalenjin wananipenda kama pesa. Kuwa na heshima kama president. Rafiki yangu, mimi nimetetea Kindiki sana. Kindiki anaenda Kisii bila kuniambia ameenda Kisii. Mimi mwenyewe, wabunge hao wote walikuwa wanataka Ndindi Nyoro, hawakutaka Kindiki. Mimi ndio nimesimama na Kindiki. Watu wa Tharaka Nithi wanaweza kusema umesimama na ndugu yetu. Kama huyu Gachagua na nisemechi yangu amepitia hii shida, kuna kasoro hapa. Kama hii madharau. Murkomen mwenyewe amekuja DC tukiwa na Kimani Ichung'wah na watu wote, akapenda chazi yangu akaniambia nitolee nivae, nikampea. Huyu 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 ndiye anasimamia usalama, achukui simu za watu. Hiyo ni madharau kubwa, madharau kubwa, and I can say that and I can witness. Kama hii ndio shida kila mtu anapitia hii Kenya, haitawezekana hivyo. Mtukufu rais, you have to change. Raila hana kura. The only thing I can tell you as my friend, Nyamutio kama mama, angalia Gachagua, it's not too late. Enda kwake vile ulienda kwa Uhuru, Uhuru akakwambia nikuwekee huyu, nikuwekee huyu, ukafuta watu ukamwekea bila kujua. Raila umemwekea watu na Raila ndiye sumu. Rudi kwa ndugu yako Gachagua muongee, it's not too late. Alafu muende kwa Wakikuyu watakusamea and you get their votes. Lakini hapa kwa Raila hakuna nothing. Raila ni mtu anataka tu pesa kwako. Anajua amefika pahali, akikwambia hivi anataka kuenda Bautani, unamwekea mabillions. Is here to solicit money from the president. Hiyo iwezekani. I can't. Mimi ni mzee. I'm saying this because of hunger, but I'm very right. Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Nyamutio kama ma president. Hata kwenu nimekuwa na Wakale kila pahali. Auendi hata Sugoi ulale kwako. Mtukufu rais, ni nini ilifanyika? Auendi hata Nandi ulale hata siku mbili hata wiki mzima. Ukienda pahali ingine unafikiri iko kura ama Western ama Nyanza ama wapi, unakaa wiki mzima. Watu yenu wanalia. People are crying, they can't face you. Nyamutio kama mama, mtu ambaye nimependa.
Sikushika mama yangu Priscilla sababu ya wewe, sababu ya matusi nilikuwa nayo, na nikafanya matusi mbaya kwa president, former president Uhuru Kenyatta. Pole sana. I'm sorry. Mama Ngina, I love you. Mama Ngina, I made a big mistake. I love you so much. Mami, mami wetu, my mother in law wau alikufa huko huko Mukurweini. I wish I could see my mother in law wau. You are my mother in law now. Mama Ngina, you are my mother in law. I love you. Raisi, ukiendelea namna hii haitakuwa nzuri. Nobody can face you and tell you the truth. Mimi ndio nimekupenda kila mara nakutetea hata wakati kwa majenzi. Mtukufu Rais, uchukui simu, auchukui simu, wacha hiyo kazi ikae. Auchukui simu, unafikiria Musalia Mudavadi ama Wetangula. This is nobody. These are no people. Hapa nje napendwa kama pesa, kazi mochoi, wanachua ukweli. Mtukufu Rais, mtukufu Rais, rafiki yangu Nyamutio kama mama, Nyamutio kama mama, nakwambia kutoka kwa roho yangu ndio ni breathe. Bila kukwambia siwezi kubreathe, naweza kukufa. Lazima nikwambie ukweli. Penda watu, chukua simu za watu, wacha kuweka mipaka. Wale watu wamekusaidia wapende, hata mabloggers. Hii ingine unaenda huko kwa Raila hakuna kitu, hakuna mami hawezi kukusaidia Nyamuto kama mama. Haki ya Mungu Nyasaye achieli kende. Mami hakuna. Raila ako kwa biashara yake. He's soliciting money, anataka tu pesa atajirike na family yake. Nobody. Ita Gachagua, enda kwa Wamunyoro, kaa chini kama mlikosana. Bibi yako na Dorcas Rachel ni marafiki na ni waombaji, ni Wakristo, wakae chini, msikisane. It is not too late. Hata kama hawezi pata namba 2, sikisana, is your brother. Yeye ndiye amekuletea hii serikali. Huyu Raila Odinga ni mkora, conman. And I'm telling you, hapa nje hakuna kitu, nothing. Usitegemea ati Raila. Ninakaa, mimi natembea na watu hapa nje, na wauliza, hawataki, hawacha kuitikia, there is nothing. Hakuna kura. So the only solution is just to go back to Wamunyoro, semeji yetu, semeji yangu. Kaa na yeye chini, msemesane na utarudi rahisi. And if there is anything bad, you apologize to the Kikuyu people. Guaranteed 100% utapata kura ya Wakikuyu. Lakini kwa Raila ni mkora. Nasema ukweli. I'm always very truthful kuliko hata Gachagua. Na nakwambia ukweli. Nimekupenda, kila mtu anajua Kasmo. Hata security yako, wale wanakulinda, wale wote, kila mtu anajua mimi na wananipenda, they loves me. Mimi ni yule mtu utaacha chakula kwa meza, ujue Kasmo atachunga chakula yangu. Na hakuna sumu na hakuna mtu atakuua. Because I love you as my brother and I'm telling you the truth. Nobody can ever tell you this. Hakuna. Hivi mtoto vidogo ati ni vibunge, governor, senator, nyoko nyoko mingi, nothing. Nothing. Siwezi sema anything. Nimesema yote. Chukua simu ya watu ambao wamekusaidia. Mr. President. Kindiki my best friend. Hata wakati wameenda Kisii ungesema kazi I'm going to Kisii. Nobody, hakuna mtu alikuwa anajua Kindiki ni mimi tu, nikasema Kindiki Kindiki. That's all I can say. Lakini hapa nje don't depend on Raila Odinga, ni mkora. Watu wananchi hapa nje, nikiongea na wananchi hawataki wewe. So look for a solution. The only solution is to go back kwa Wamunyoro, kaa na yeye chini akutafutie kura. Simple and clear. Siwezi nikakutanganya. Nothing. Raila ni pesa yako kwa biashara. I'm telling you. Nikufe nisikufe. I'm telling you as my brother mwenye napenda. Na and you know mimi ni hivyo hivyo. Siwezi kuficha ati nitoroke US niende kuongea huko. I have to say it here. Hata Murkomen anajua. Murkomen hachukui simu za watu. Amekuwa CS Interior sasa anasikia hako mtu mkubwa. Humble yourself. That's all I can say. Humble yourself. That's all I can say. Nyamuto kama mama. I love you.
I love you and I'm advising you. Advisors hawezi kukwambia vile nimekuambia. Ndio hiyo ukweli ya mambo. That's it. Kazimo baby, Kazimo easy kazi. I Kazimo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%.